Kabla ya utambulisho, ningeomba Mheshimiwa Mbunge Mulugo pamoja na mbunge wa Afrika Mashariki mufike hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa kweli ukitanguliwa na viongozi wakubwa na wote wameongea mambo mazuri, mimi nimeshindwa cha kuongea, lakini niseme neno moja tu kwamba mimi natokea mkoa wa Songwe ambako ndiko alikopadilishwa Mhashamu Baba Askofu huko Vwawa. Kwa mimi leo mimi ndio mwenzako hapa. Viongozi waliokuja hapa wote wanatokea mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mimi ndio nimetokea mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ningeacha kuto kusimama hapa, ningewaazimia bungeni kweli kweli. Nimetendewa haki, lakini niseme nashukuru sana kwa jambo hili kubwa sana. Tulipomaliza bunge juzi, nikawa naongea na mkubwa wangu pale Dr. Tulia na Engineer Mele Priska kwamba tunafanyeje tufike huko. Akasema lazima tuendeshe magari usiku na mchana tufike kwenye sherehe hii. Najua mkoa wa Mbeya mna majukumu mengi sana na mnapokea mwenge, lakini mpaka mmekuja hapa na sisi tunawashukuru sana mkoa, na mimi nakushukuru sana. Na mimi leo natimiza miaka 25 ya kuandikisha kwenda seminari mwaka 1996. Baada ya kumaliza kidato cha sita Songea Boys, nilikwenda ofisini kwa Baba Mwashu yaniandikishe kwenda seminari Peramiho, lakini yaliyotokea huko najua yeye na mimi. Kwa hiyo nadhani tungekuwa pamoja huko. Asante sana. Basi naomba na mimi nitoe zawadi yangu ndogo kuaminisha kwamba kwa kweli nimefarijika sana wito wa miaka 25 ya upadre kwa askofu wetu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Na kwa ufafanuzi tu ni kwamba Jimbo Katoliki Kuu la Mbeya linaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Mbeya kiserikali na mkoa wa Songwe kiserikali. Kwa hiyo wakati mwingine tunapofanya sherehe kama hizi, natakiwa muone kwamba mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbozi ni jimbo hili moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naweza kukaa mbali. Okay. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu Nyaisonga, mababa askofu wote, monsinyori wetu, lakini vile vile mapadri wote, watawa wa kike na wa kiume, waumini wote mlioko hapa, viongozi wa serikali, taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa majina naitwa Josephine Sebastian Lemoyan, lakini kule kwetu Singida naitwa Msweti. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ninafurahi kwa mara nyingine tena kukutana na wewe na kuendelea kujifunza kutoka kwako. Mimi mazungumzo yangu leo yatakuwa mafupi na nitatembea kidogo tu kwenye homilia ambayo alikuwa ametoa Baba Askofu, lakini vile vile katika maneno ambayo yamesomwa leo.
Kwa ufupi tu, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki anatumwa kazi na Bunge la Jamhuri. Hapa Mama Tulia pale pamoja na wabunge wote wa Jamhuri walituchagua wabunge 9 kwenda kuwakilisha nchi yetu katika Bunge la Afrika Mashariki, ambapo Afrika Mashariki inaundwa na nchi 6 ikiwemo nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani ya Kusini. Tuko wabunge 9 na tuko wabunge wa vyama mbalimbali. Wako wabunge wa CCM, lakini wako wabunge wa CUF na mimi natoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nimetumwa kufanya utumishi huu na siku hii ya leo ninajifunza kutoka kwa watumishi ambao wanatimiza miaka 25 ya utumishi wao. Ninashukuru kuwa mtumishi na nafurahi ya kwamba ninajifunza nikitembea kwenye homilia ya Baba Askofu kwamba tunajifunza na kutafakari katika jubilei hii yale ambayo tunatakiwa sisi kutimiza katika nafasi zetu mbalimbali. Hivyo basi, siachi kufikiria na kuwaza na kutafakari pale ambapo huwa tunaanza ibada na tunafanya neno la toba na tunasema tumekosa sisi, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, aidha kwa mawazo, kwa matendo, lakini kikubwa zaidi ambapo mara nyingi tunasahau, hasa sisi wanasiasa, pale tunaposema na kwa kutotimiza wajibu. Hivyo basi, napenda sana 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 kutambua furaha ambayo Baba Askofu ameamua kuwashirikisha wengine na kuonyesha ukarimu wake baada ya kualika mapadri wenzake ambao wanatimiza miaka 25 pamoja na yeye, akatimiza huo wajibu. Nimefurahi sana kumwona paroko wangu Padri Gwanoga. Ninasali parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini siwezi kusahau mzee wangu anayempenda sana Mwalimu Nyerere, Padri Sinda, popote pale alipo. Na kwamba usimame mheshimiwa. Lakini nadhani nimemuona mahali Father Laurenti Bahali yupo, Mtinya, Father Mtinya kama yupo, na yeye yupo, lakini kuna wengine sijawaona. Tulikuwa na mapadri kadhaa ambao walikuwa wana celebrate miaka 25 ya utumishi uliotukuka. Nikitembea katika maneno hayo, zaidi ya kuzungumzia masuala ya kutimiza wajibu, ninapenda kurudia somo la leo, hasa ule mstari ambao umeanza wa kwanza. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Basi nitaendelea kutafakari na naomba niwaalike Wakristo wenzangu na wale ambao sio Wakristo wa dini nyingine wafikirie ni namna gani tutaweka into action, tutaweka kwenye matendo yale yote ambayo tunapaswa sisi kutekeleza. Naomba nisichukue muda mrefu sana kuzungumza mambo mengi, manake wanasiasa sisi tukianza kuzungumza mwisho wake tunakula mpaka mic. Kwa namna ya pekee basi, leo sio mara ya kwanza kukutana na Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Tulishakumbana kumbana huko duniani, kwa sababu yeye ni mtu wa huko huko huko, kwa sababu kama rais anatembea sehemu nyingi, basi saa nyingine kwenye ndege ndege hizo tunagongana huko. Lakini nimeshakutana na Baba Askofu katika shughuli nyingine za jubilei, na jubilei tunajua shughuli za jubilei ni shughuli za uhuru, maana ya jubilei ni kufunguliwa kifungo cha enslavement, ndio maana ya jubilei. Basi tukiwa kwenye jubilei nyingine, nilikuwa na Father Almasi kutoka kule Mbulu. Yeye na mimi tulifanya zoezi kubwa sana, na kiwepo pia Baba Askofu Mkuu, na ningeomba basi kwa pamoja mimi na Father Almasi twende tukampe Baba Askofu zawadi yetu ndogo, tukimwambia hongera sana. Wakati anakuja, siwezi kuacha kusema neno la shukrani. Shukrani hii iwaendee kwanza ndugu jamaa, wazazi wa Baba Askofu, lakini pia mapadri wetu ambao wanatimiza miaka 25 leo. Bila wao kutuzalia kitu chema tunachokiona leo, tusingekuwa na mapadri hawa na Baba Askofu wetu huyu. Tunawashukuru sana sana wazazi wetu. Na mimi kama mama nitoe tu rai kwamba tuendelee kuwasukuma na kuwalea watoto wetu ili tupate watawa wengi wa kike na wa kiume, na siku zijazo tuendelee kupata maaskofu hata wale ambao watakwenda kufanya kazi nchi za nje. Lakini napenda vile vile kuwashukuru sana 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 waumini na Wakristo wote wanaotoka katika jimbo kuu la Mbeya kwa namna ambayo